Yes, na hatimaye tunaelekea kwenye grupu namba 80 ambao wao wanaitwa Zions Herbal Medicine. Tumetoka kwa watu wa banana, lakini sasa tunaenda kuangalia wa innovators wengine ambao wako hapa. Aise, mambo vipi?
Safi na kwa hiyo.
Bomba aise, habari, mambo yanaendaje?
Safi kabisa, karibu.
Asante sana bana. Hiki ni nini na nini ambacho mnakifanya pande hizi?
Sisi ni Zion Herbal Medic. Sisi tunatumia mimea na vitu vinavyozalishwa na mimea kwa ajili ya kutumia dawa za asili, ambapo tuna mimea ya aina tofauti. Tuna mimea mitano ambapo kuna karafuu, tuna tangawizi, tuna mdalasini na manjano, ambapo hizo zinatumika kutibu magonjwa mbalimbali, ambapo kuna tunaweza tukazungumzia nguvu za kiume, tunaweza tukazungumzia mambo ya respiratory issues, tunazungumzia mambo ya viungo na kupunguza unene. Lakini pia kuna baadhi ya mimea tukichanganya tunaweza tukapata dawa ambayo inatibu magonjwa zaidi ya 30. Mfano tukichukua labda kitunguu saumu tukichanganya na tangawizi, tukichanganya pamoja na mdalasini, tunatibu pamoja na ni nguvu za kiume.
Bwana, hii elimu yote ambayo mnaifanya ninyi mmeipata wapi?
Hili ni wazo, sababu lilikuja wazo sisi wenyewe kutokana na kwamba watu wengi wamezoea kwamba hizi natural products wanatumia sana kwenye tuseme kwenye kupikia, lakini sisi tukajifunza na kujua kwamba hizi natural products zinatumika kama dawa na pia zinatibu magonjwa mengi sana.
Sawa, na hongereni kwa hayo yote ambayo mnayafanya. Na sasa je, tunaweza kuangalia baadhi ya product ambazo mnazitoa mpaka hapo, sio? Yes, na hapa angalau tupo miongoni mwa washiriki wa grupu namba 80, wapo hapa pamoja na bidhaa zao. Labda tupate mawili matatu kutoka kwao. Ndugu yangu, mambo vipi?
Kwema kabisa brother.
Yes, hiki ni nini ambacho mnakifanya hapa mezani?
Sisi hapa tunauza dawa za asili ambayo ni viungo. Yeah. Kwenye viungo hivi tunao viungo aina tano, aina sita kama sijakosea. Kwenye viungo hivi kuna tangawizi ambayo ni ginger, tuna mdalasini ambayo ni cinnamon, tuna kitunguu saumu garlic, alafu tuna hii ni karafuu na ile pale ni manjano ama turmeric kwa jina la Kiingereza. Kwenye hivi hapa tumekuja na mixer. Mixer hii tunaita Zion Mix. Hii Zion Mix sana sana inasaidia kwenye kuongeza afya. Sasa kwa upande wa wanaume kuongeza nguvu za kiume. Kwa namna ipi? Na hii mixer hii ina consist component hizi hapa. Viungo hivi aina tano. Ina tangawizi, ina mdalasini, kitunguu saumu pamoja na karafuu ambavyo vimewekwa katika viwango tofauti tofauti nikatengeneza mix hii hapa.
Yes, so, swali la kizushi ndugu yangu. Watu wengi sana leo wanatumia vitu vya asili na wengi sana tunasikia mtaani wakisema hebo hebo hebo, na hata hicho ambacho nakitaja hicho sala nguvu za kiume, watu wengi wamekuwa wakiuza dawa hizo. Kitu gani ambacho ni special sana kwenu na hao wengine ambao wanauza leo mtaani?
Kitu cha special zaidi naweza kusema kwa kwetu sisi, kwanza hivi ukisema kama ni herbals, tunatumia viungo ambavyo ni vya asili sawa. Na mara nyingi watu wamekuwa wameviweka kwenye components ambazo labda wanaweka mix ambayo haiko kwenye quantity proportion ambayo ni sahihi. Mfano sisi hapa sisi kwetu, sisi kwanza tunabidi tumjue huyo mlengwa anayetumia hiyo dawa yenyewe ni nani. Kwa mfano kwenye hii mix yenyewe mtu anayepewa, kwa mfano kwenye tangawizi, kama ni mtu ambaye ana matatizo ya vidonda vya tumbo, yeye kwenye hii mix yenyewe anatakiwa asitumie tangawizi nyingi. Kwa hiyo kwenye mix tunavyoiweka, tutaweka tangawizi kwa mfano labda kwenye viwango, tangawizi tutamwekea kijiko kimoja pamoja na kijiko kimoja cha majani ya maboga. Hii ni kuondoa ile acidic nature ya mix hii hapa isiende kutibua vile vidonda vyenyewe. Kwa hiyo hii mix yenyewe tunavyoiweka sisi kwanza ni kumjua mlengwa mwenyewe anayetumia ni nani na tuweze kumpa dawa kulingana na yeye alivyo.
Yeah. Okay, na nini ambacho mnakitegemea katika maonyesho haya ambayo yamefanyika hapa leo Chuo cha Uhasibu Arusha?
Siku kubwa kabisa ni watu waweze kuelimika na kujua, maana imekuwa ni changamoto watu kukuwa na ujuaji mwingi. Haya mambo hayahitaji ujuaji, ni unabidi uelimike, ujue kabisa kwamba sawa, mimi na tatizo fulani, ujue ni mchanganyiko unaotumia au ni kiwango cha viungo unavyotumia, ujue ni kwa kiwango gani. Yeah, nacho kikubwa ndio hicho kwamba ni mtu ajue kabisa mwenyewe kwamba kama ni anawekewa mix ya viungo aina fulani, hiyo ni kwa kwenye proportion ya aina gani.
Hii tunaita Zion Mix. Tunachanganya, hii ni tangawizi vijiko vitatu. Vijiko vitatu vya chai. Alafu kitu kingine tunachanganya no nani leo kitunguu swaumu Kijiko kimoja cha chai. Alafu pia kingine tunachanganya majani ya maboga theluthi,
Theluthi ya mchanganyiko.
theluthi ya mchanganyiko. Hii ni mixture kwa ajili ya kusaidia wanaume kwenye tatizo lao la nguvu za kiume. Inasaidia kufanya mishipa inakuwa strong. Hii ndo tunaita Zion Mix ya mchanganyiko wa tangawizi. Tumeweka tangawizi vijiko 3, kitunguu saumu kijiko 1 na majani ya maboga theluthi. Hii mixture hii inagharimu kiasi cha shilingi 2000 na mtumiaji atatumia asubuhi, anaweka kijiko kimoja cha chai, anachanganya na maji, anakunywa asubuhi na jioni.
Naam, kama ambavyo umewasikia washiriki wa Zions Herbal Medic namna ambavyo wanatumia ubunifu wao kutumia viungo ama vitu vya asili kututengenezea product tofauti tofauti kutia ndani dawa za asili ambazo zinapatikana hapa.